Ibada ya siku ya Bwana ya sita baada ya tatu, ibada ambayo tuna tendo la kipaimara kwa vijana wetu na ubatizo wa watu wazima katika usharika wetu huu wa Makorora. Basi na tuianze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mezani kwa Bwana tutasoma Zaburi ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Tutasoma kwa kupokezana na mstari ule wa 9 tutasoma kwa pamoja. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Umewakemea mataifa na kuwamwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Bali Bwana atakaa milele,
Cha waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 13, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana, kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Na hili ndilo neno la Mungu.
Ni katika Injili ya Yohana sura ya 13, tasoma mstari wa 34 na 35. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34 na 35. Nami nasoma kwa jina la Bwana. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amini. Hili ndilo neno la Bwana.
Za vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara baada ya kusema hayo, basi tutashirikiana kuimba wimbo nambari ya 301, Mungu ni Pendo, tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu.
Tafakari neno lako la uzima siku hii. Fungua masikio ya mioyo yetu ili neno lako la uzima lipate nafasi ya kutuongoza na kutufundisha jinsi ya kuishi katika ulimwengu huu, ili baada ya maisha haya tukaurithi uzima kwako wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa siku ya leo ni kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 34 na ule wa 35. Yohana Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 34 na 35. Nasoma katika jina la Bwana. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen. Na tukae. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Pendwa Kaimu Katibu Mkuu wa Dayosisi yetu Mchungaji Godfrey Walalaze, pendwa Mkuu wa Jimbo la Pwani Mchungaji Thadeus Ketto, pendwa mchungaji kiongozi wa usharika huu Mchungaji Peter Bendera, wapendwa wachungaji wenzangu mliopo na mashemasi, wainjilisti, wazee wa kanisa, vikundi vyetu vya kwaya, washarika wote, vijana wetu mnaobarikiwa na wazazi, mabibi na mabwana, na wasalimu katika jina la Bwana. Kwanza pende kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi hii ya kushiriki katika ibada hii, ibada ya kipaimara na ubatizo katika usharika wetu huu wa Makorora. Na kwa hakika tumepata upendeleo huo, mimi binafsi, kwamba hii ni ibada yangu ya kwanza ya kipaimara. Ibada yangu ya kwanza ya kipaimara tangu baada ya kuingizwa kazini kuwa askofu wa dayosisi hii, na hivyo namshukuru Mungu kwamba ibada hii ya kwanza naifanyia katika usharika wa Makorora. Bwana asifiwe sana. Tunawashukuru washarika kwa jinsi mlivyotupokea. Tumeshafika hapa mara nyingi na mmeendelea kutupokea mara zote tulizofika hapa, na kipekee kwa zawadi nyingi mlizotupa hata siku ya leo. Kwa niaba ya wale wenzangu wote waliopewa zawadi na pamoja na baba dini ambaye hayupo, yuko kule Mwangoi, tunapenda kuwashukuru sana na Mungu awabariki sana kwa kila wakati jinsi mnavyotukarimu. Lakini kwa kuwa ni ibada yangu ya kwanza ya kipaimara, nilifikiri sasa nitoe zawadi gani kwa usharika ule usharika ambao nitahudhuria ibada ya kwanza ya kipaimara. Sasa usharika wa Makorora mimi nimeona nitoe zawadi, na zawadi ninayotoa kwa usharika huu ni ile kengele iliyoko Vuga Press iletwe kwenye usharika huu. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Makorora ndio miongoni mwa makanisa makubwa ya wakati huu, ndio hili. Na unaona hata wachungaji wote tunaenea hapa mbele. Tumeenea hapa mbele wachungaji wote, ni kanisa kubwa. Na kengele ile itakuwa ni miongoni mwa kengele kubwa katika dayosisi yetu, nafikiri itakuwa inaongoza. Nimeiangalia pale Vuga Press. Sasa kengele ile ni ya usharika wa Makorora. Niombe Katibu mkuu utaweka kwa utaratibu kidogo. Sasa kama kuna vigharama vichache vya kusafirisha kutoka bandarini kuja mpaka pale Vuga Press, hivyo mtamaliza na mchungaji wetu wa usharika, maana nao wana bajeti yao ya kengele, basi gharama vidogo vidogo hivyo. Lakini kimsingi kengele ile tunaitoa kwa usharika huu, na niombe kwa kuwa kengele ile nimeona kila ninapofika wengi wanasoma risala wanaitamani kengele ile, muichukue haraka ije hapa muiweke ili isije ikawa. Bwana asifiwe sana. Sharika nyingine tutaona jinsi gani tutakavyowapa kengele za saizi yao, lakini kwa kanisa hili inastahili kengele ile kubwa ili igonge mioyoni mwa watu, watu wasikie kwamba ibada inaanza Makorora, waje wamsifu Mungu mahali. Ile kuitana sasa kwa kutumia matairi ya gari, sijui matairi yale maringi ya magari, sasa hapa Makorora vifikie mwisho, watu wagongewe kengele waje kumwabudu Mungu wao mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Siku hii ni ya sikukuu, ngoja tusiwe na maneno mengi. Ukiangalia hili neno la Mungu tulilopewa leo lisingehitaji maneno mengi ya kuzungumza, maana linajieleza wazi, ni habari ya upendo. Halihitaji mambo mengi. Linazungumza mambo ya upendo. Na tena upendo huu unaozungumzwa katika somo hili, ukisoma Injili ya Yohana ule mlango wa 13 mpaka wa 17, ni kama Yesu anaagana na wanafunzi wake, anaaga. Maneno yake yote ni ya kuaga aga tu. Ukiangalia mlango wa 16 na wa 17, anawaombea, ametulia sasa, anawaombea wanafunzi wake kwamba Baba, nawaweka hawa mikononi mwako ili kweli yako iendelee kuwalinda. Ni kama milango hii ni kikao chake cha mwisho na wanafunzi wake, maana anakaribia sasa kufa na kuwekwa mikononi mwa wale watesi. Na anamaliza tendo hilo kwa kuwaosha miguu wanafunzi wake. Amewaweka, wamekaa wote 12, amechukua taulo na maji, anawaosha miguu. Alipowaosha wote, alipofika kwa Simoni Petro, Simoni Petro akamwambia haiwezekani, wewe unioshe mimi miguu, haiwezekani. Mnajua Simoni alivyo, mtu wa maneno maneno. Petro mara zote amekuwa mtu wa maneno maneno. Mara ameomba mshahara, mara ameahidi kwamba Bwana, hata kama watu wote watakata tamaa, mimi sitakata tamaa, hata kama watarudi nyuma, mimi sitarudi. Mnamfahamu Petro. Lakini matokeo yake ndio wa kwanza kumkana Yesu. Petro huyu. Haya, alipomuona Yesu anapita baharini, anasema Bwana nikufuate, naomba nikufuate na mimi hapo, na mimi nataka nitembee kidogo baharini. Akamwambia njoo. Anatembea akazama, imani ikamuishia, akaanza kuzama. Petro ni mtu wa aina hiyo. Katika mistari iliyotangulia hapa unaona Petro akimkatalia Bwana kwamba huwezi kuninawisha miguu mimi. Lakini Yesu akamwambia kama nisipokunawisha miguu huna shirika nami. Ndipo anaanza kusema haya, nianzie kichwani, uninawishe sasa mpaka miguuni na mwili mzima. Ni mtu wa mambo ya jinsi hiyo Petro. Hii Injili ya Yohana ni tofauti na zile injili nyingine. Biblia yetu ina injili 4, mnafahamu hiyo. Injili ya kwanza ni ya Mathayo, hapa anafundisha vijana wa kipaimara pia. Ya kwanza ni ya Mathayo, ya pili ni ya Marko, ya tatu ni injili ya Luka, ya nne ni injili hii ya Yohana. Ziko 4 tu. Sasa usije ukasoma neno kutoka Wakorinto ukasema nasoma kutoka injili ya Wakorinto. Hapana. Zile ni nyaraka, zile zinaitwa nyaraka. Injili ni hizo 4 tu. Wala usije ukasoma kutoka Zaburi ukasema nasoma injili ya Zaburi. Hapana, huko hakuna injili huko. Injili ziko hizo 4. Hizi injili 4 zinafanana hizi tatu, lakini ile moja ni ya tofauti. Na sasa kwa kuwa tunazungumzia hii injili ya Yohana, tuione kidogo kwamba inagawanyika katika sehemu kuu mbili tu. Zile nyingine kwa mfano ya Mathayo inagawanyika, ukiangalia vizuri ni katika makundi makuu matano. Lakini hii injili ya Yohana yenyewe ni makundi mawili ya muhimu. Sehemu ya kwanza ni mlango wa kwanza mpaka wa 11, ambapo inaitwa Sehemu ya bado haijafika, bado ni kama bado kitambo kidogo, bado haijafika. Na sehemu ya pili ya kuanzia mlango wa 12 mpaka ule wa 21 inaitwa sehemu ya sasa imefika. Ndivyo zinavyogawanywa. Lakini hii sehemu ya kwanza ambayo ya bado haijafika ndio sehemu ambayo Yesu anafanya ishara nyingi na miujiza mingi. Unaona pale anaanzia hapo mwanzoni tu mlango wa pili alivyobadilisha maji kuwa divai kule Kana ya Galilaya katika harusi. Lakini anamalizia sehemu ile ule mlango wa 11 na tendo la kufufua alipomfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Tutaona vizuri baadaye. Lakini sehemu hii inayofuata yenyewe anaweka mambo makubwa tu, haweki tena mambo ya ishara. Ishara iliyopo katika sehemu hiyo ni ile ishara kubwa kuu, ishara ambayo sisi sote tunapaswa kuifuata, ishara ya kufufuka kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sehemu ya kwanza ina ishara nyingi na anamalizia kwa ishara ya kufufuliwa kwa Lazaro aliyekufa. Na sehemu ya pili ni ishara ya kufufuka kwake yeye mwenyewe, ile sehemu ya pili. Na ukiangalia utaona katika sehemu ile ya kwanza alipomfufua Lazaro kuna tofauti kati ya kufufuka kwa Yesu na kufufuka kwa Lazaro. Lazaro alipofufuliwa alitoka na sanda yake amejifunika. Ukisoma mlango wa 11 mstari wa 44, amefunika sanda yake ndio anaofufuka nayo, anatoka nayo. Na sababu yake ni kwamba ufufuo Lazaro anaofufuliwa sio ufufuo wa mwisho. Lazaro atakufa tena. Kwa hiyo labda baada ya kufufuliwa Lazaro, ile sanda ilichukuliwa, wakaifua, wakaipiga pasi ihifadhiwe, maana Lazaro utaonja kaburi tena, ipo siku utakufa tena. Kwa hiyo acha tusije tukaingia gharama tena. Ndio maana Lazaro alipofufuka alitoka na sanda yake. Lakini Yesu alipofufuka, ndugu zangu, ufufuko wake ni wa milele. Yeye hataonja mauti tena. Ndio maana wale walioingia kaburini walivikuta vitambaa vya sanda vimebaki kaburini. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tofauti kubwa. Yesu hataonja kaburi tena, anafufuka kutoka kwa wafu. Kwa hiyo kuna tofauti hizo. Kwa hiyo injili hii inaunganisha sehemu ya kwanza, kufufuka kwa Lazaro, ufufuko tunaweza kuita temporary resurrection, ufufuko wa kawaida tu wa muda, lakini kuna ule ufufuko wa milele ambao Yesu amefufuka kule mbele. Lakini sasa Yesu baada ya kuingia katika sehemu hii ambayo tunaona Yohana ameipanga vizuri, anaanza na somo gumu ambalo anatupa, asema amri ya upendo. Amri ya upendo. Anasema amri mpya nawapa, mpendane. Ukishakuwa na kitu kipya kwa vyovyote una cha zamani. Ndio maana anaita mpya. Sasa kuna hiyo ya zamani. Amri ya zamani ni ipi? Ukisoma Walawi mlango wa 19 mstari wa 18 utaona amri hiyo hiyo ya upendo. Amri ya zamani anasema mpende jirani yako. Basi umpende jirani yako sana sana kama nafsi yako. Ndivyo walivyoweka. Lakini katika amri hii mpya Yesu analeta kitu kipya. Asema umpende jirani yako kama mimi nilivyolipenda kanisa. Maana yake ifikie hatua hata ya kufa kwa ajili ya jirani yako, kwa ajili ya mwenzako. Na hapa ndipo penye kipimo cha ukweli. Maana Yesu yeye aliupenda ulimwengu, tena akajitoa nafsi yake, akafa kwa ajili yetu. Yeye asiye na dhambi akafa kwa ajili ya wenye dhambi. Yeye asiye dhulumu akafa kwa ajili ya wanaodhulumu. Yesu anataka nasi tupendane kama yeye alivyotupenda. Tena tumesikia somo lile la waraka Paulo anapoandikia Wakorinto akikaza habari ya upendo katika somo lile, ule mlango wa 13 tulipokuwa kwenye kipaimara, sisi tulijifunza mlango ule mzima kwa kushika kwa kichwa. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo si kitu mimi, nijaponena kwa lugha na hivi mpaka pale mwisho.
Ni vizuri hata wakati mwingine vijana wetu wakashika mlango ule wa 13 mzima, unaitwa wimbo wa upendo. Anasema nikisema kwa lugha hata za malaika, kama sina upendo mimi si kitu. Labda Paulo aliona kuna wengine wamejiwekea madaraja kwa kutumia kipawa hiki cha kunena kwa lugha. Mwingine ndio amepata tiketi ya kuwadharau wengine kwa kipawa hicho cha kunena kwa lugha. Ndio maana hata wengine kwenye makanisa yao wanawafundisha watu jinsi ya kunena kwa lugha. Nilifika kwenye usharika mmoja, mtumishi mmoja anawafundisha watu jinsi ya kunena kwa lugha, sema kantaraboshi, sema kanta, rudia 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 rudia, na watu wanarudia rudia na kuwakosoa. Sasa ninajiuliza kwamba watu wanapata wapi vitu hivi? Watu wanapata wapi vitu hivi? Kwa sababu watu wanatakiwa wanajiingiza kwenye mambo hayo wakiona kwamba kunena kwa lugha ndio kipawa kikubwa kuliko vipawa vingine. Mwingine anamnyoshea mwenzake kidole kwamba mimi mwenzako ninanena lakini wewe huneni. Sasa si lugha ambayo malaika Roho Mtakatifu ndiye anayetuletea, inakuwaje kunakuwa na makundi hayo? Lakini Paulo anakaza akisema hata ukinena kwa lugha kama huna upendo basi wewe ni kitu bure. Tena asema nijapokuwa na imani timilifu kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Wengine katika makanisa yetu siku hizi wameona tu kwa sababu wao ni waombaji wazuri, sasa hata kama hana upendo basi si neno. Yeye ni muombaji tu mzuri, lakini hana upendo na majirani zake, ana chuki. Niliona mahali fulani msharika anakuja ofisini akieleza kwamba hii fellowship inamharibia ndoa yake. Maana mke wake akiondoka kwenye fellowship saa 9 mchana anarudi saa 5 usiku. Sasa hizi fellowship za kurudi saa 5 usiku jamani, mpaka saa 5 usiku mama yuko kwenye fellowship. Sasa inakuwaje? Nani anasonga ugali hapo nyumbani? Anasema ninaamua tu sasa ninasonga mwenyewe kwa ajili ya fellowship hizi. Lakini wengine ni wakina baba. Baba kwenye fellowship kila Ijumaa, yeye baba ana fellowship, anarudi Jumapili asubuhi. Jamani. Eti mama ni saa ya fellowship sasa ninaondoka, naomba wewe uendelee kubaki na watoto. Na baba akiwaaga pale anawaombea na ananena kidogo kwa lugha pale nyumbani kwamba sasa ninawaombea, Bwana watangulie, tutaonana Jumapili asubuhi. Huku Makorora najua watu wao hawapo. Hawapo. Lakini ndugu zangu, hizi fellowship hizi wakati mwingine zimetuingiza katika shida hizo. Watu wanatumia kibali hicho na ndoa zetu zimeharibika. Wengine walienda mbali zaidi kule Arusha. Yule mama alipofika kwa yule mchungaji wake, mchungaji anamuombea, anamwambia nimeoteshwa kwamba huyo mume uliye naye sio mume wako halali, basi huyo uachane naye, mume wako halali ni mimi. Halafu ule mama ili aamini, anamwambia ngoja ninene kidogo ili uniamini vizuri hapa. Mama ameachana na mume wake, anamwambia mume wangu naomba nikuage, mchungaji ameniambia yeye ndio mume wangu kabisa, sasa huko nihamie huko kanisani. Ni mambo haya yanayoendelea jamani katika kanisa siku hizi. Na mafundisho haya kwa kuwa yanaingia sana katika makanisa yetu, tuwe makini nayo. Nashukuru kwamba huku mna mikutano ya kiroho, mna semina kama alivyotangaza mkuu wa jimbo kule Kisosora, mna semina, na naomba sana kwa kuwa tuna mratibu wetu wa mikutano hii ashirikishwe vizuri. Mratibu wetu ambaye najua ni mwalimu mzuri, mchungaji wetu mchungaji Ndimbo, alikuwa mchungaji wa usharika huu. Mnapoalika walimu hawa wapitie kwenye ofisi yake, jicho lake liwepo, ili jicho la baba dini liwepo, ili macho yetu pale ofisini yajue ni mwalimu nani, maana mafundisho ni mengi sana yanayotapakaa katika kanisa wakati huu. Ndugu zangu, upendo wa kweli hauhesabu mabaya, hautakabali. Upendo huvumilia yote. Upendo hujali wengine. Upendo husahau. Hata vijana mahali pengine wamejenga chuki ya kutokusameheana kwa sababu wamekosa upendo.
Somo hili liendelee kutupa changamoto sisi kama kanisa, kwamba hata kama tuna vipawa hivyo vingine, upendo ndio kipawa cha kweli kinachopaswa kuongoza katika kanisa letu. Makanisa mengine yamekuwa na maandishi mazuri, maana watu wanakaza mambo ya miujiza miujiza. Nimepita hata pale kwenye ile roundabout hapa mjini jana, nimeona pale watu wanaambiwa sasa ni saa yako ya miujiza, katika kipindi hiki uje uhudhurie mkutano huo wa miujiza. Lakini Yesu hakukaza miujiza sana, maana anatukazia muujiza mkuu ule wa kufufuka kwake kutoka kaburini. Huo ndio muujiza mkuu. Wengine wameita makanisa yao kanisa la miujiza, kanisa la ishara. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuonyesha ishara, kila mmoja. Na yule mmoja ambaye ishara yake ni ya kufufua watu, kazi yake yeye ni kufufua watu tu. Anafika kwenye uwanja na kufufua watu. Na nilihudhuria mkutano ule, nikafika mahali sasa anahubiria watu kwamba sasa ni saa ya kufufua wafu waliokufa. Lakini nilishangaa kwamba mbona haendi hospitalini pale hospitali yetu ya Bombo kule mochwari na kusema sasa nawatangazia wote walioko humu watoke. Lakini ameitisha mkutano, anasema sasa ninawaita waliokufa wote warudi hapa, na akaita majina, watu wakaja pale mbele waliofufuka kutoka kwa wafu, waliofufuliwa. Nilichoshangaa kitu kimoja, lakini washarika wetu hawatofautishi hicho. Nilichoshangaa ni kwamba wale waliofufuliwa pale hatuna tunayemfahamu hata mmoja. Maana yake amekuja nao. Sasa mbona hufufui hawa tunaowajua? Tumetangaziwa leo kuna msiba kule Vuga wa mama yake mwinjilisti wetu, mke wa mchungaji Chedi. Yeye tunamfahamu. Kwa hiyo paswa akifika pale anasema mama, sasa kuanzia sasa ufufuke utoke. Hata wiki iliyopita tulikuwa tunazika huku Tanga na maeneo mengine. Lakini anafufua wale tusiowajua tu. Lakini washarika wanamfuata kwa sababu tu amefufua watu, lakini wale ni timu yake anayofuatana nayo. Ndugu zangu, watu wamejiingiza katika hatua ngumu sana katika nyakati hizi. Nilijiuliza maswali yale, mbona waliofufuka wote hatuwajui? Lakini basi hakuna jibu lolote, mradi wamefufuka basi wamefufuka. Utoshwe na maneno hayo kwamba yeye amefufua watu kutoka kwa wafu. Tuwe na kamtindo kwa kujiuliza kidogo, tusiamini kila kitu, hasa katika wakati huu ambapo kanisa limeingizwa katika michanganyo mikubwa. Tena katika miujiza hiyo vijana wamedanganywa, wameacha kazi zao, maana wanaambiwa wanauziwa utajiri. Na hili nalisema mara nyingi sana kila ninapopita, watu wanadanganywa siku hizi kuuziwa utajiri. Yaani yeye kazi yake ni kuomba Mungu kwamba akitembea njiani awepo mtu aliyedondosha pesa, yeye aziokote. Hataki kufanya kazi. Wanaombewa kwamba kuanzia leo utapokea utajiri, lakini ili upate utajiri huo basi wewe utoe kwanza pesa, halafu akitoka huko ataokota. Maana yake ukimwombea mwingine kupoteza pesa, huoni kwamba wewe unamuombea mwingine mambo mabaya? Kwa nini usifanye kazi wewe ukapata pesa? Mfanye kazi kwa bidii, ndugu zangu wa usharika wa Makorora, na kipekee vijana wangu mnaopata kipaimara, kafanyeni kazi kwa bidii. Fanyeni kazi kwa bidii. Wanaolima mchicha walime mchicha, wanaouza samaki wauze samaki, wanaouza vitumbua wauze vitumbua. Bwana asifiwe. Tena uzeni kwa bidii, fanyeni biashara zenu kwa bidii. Katika biashara hizo Mungu aweke mkono wake awabariki, sio kutegemea kuokota. Tutegemee kuokota katika wakati huu. Hata mnapofanya mitihani, soma kwa bidii. Nilifika kwenye shule moja, mtumishi mmoja amefika pale anakusanya kalamu zote za watoto anaziombea. Sio vibaya kuziombea, lakini watoto hawajajiandaa kwa mtihani. Asema mtihani sasa kuanzia leo umefaulu, kalamu hii nimeiombea, chukua kalamu yako, lakini toa sadaka yako pale pembeni. Kwa hiyo nakupa nikupe, pokea kwa sababu wewe unatoa. Toa sadaka, pokea kalamu hii. Mtu hajajiandaa kwa mtihani atafauluje? Tujitahidi. Yesu anatufundisha jambo hili kwamba hata tukiyafanya hayo yote na hiyo miujiza, kama hatuna upendo sisi si kitu. Tulisikia habari ile ya vijana wawili Zamani zile kule Mponde, lakini tulisikia hata pale maeneo ya Kahama ambapo tumepita juzi kule mkoa wa Shinyanga, yule aliyemuua mama yake ili akapate utajiri kwenye mgodi wa madini, akienda kuchimba madini aweze kupata. Watu wamekosa upendo, wanapenda mambo ya dunia hii. Tuwe na upendo tukiwatembelea watoto yatima katika vituo vyetu, tukitoa mali zetu kumtumikia Mungu katika kanisa lako. Na zaidi sana, upendo wetu usiishie kwetu tu. Yesu anasema mwapende sio wale marafiki zenu tu, bali mwapende hata wale maadui zenu. Waombeeni wale wanaowaudhi. Ukisoma katika Injili ya Marko, huo ndio upendo wa kweli, kuwaombea hata wale wanaotuudhi. Tuwe na upendo wa kweli ili kupitia upendo wetu huo tuzipokee baraka kutoka kwa Mungu. Niwakumbushe habari ile nilisema wakati ule ya yule mtu ambaye yeye hampendi jirani yake, anajipenda kujinufaisha yeye tu. Na katika mji ule yeye alikuwa na duka lake la vifaa vya ujenzi na jirani yake ana duka la vifaa vya ujenzi upande mwingine. Sasa walikuwa ni watu wanaoishi kwenye competition. Huyu akinunua mifuko 10 ya simenti, huyu ananunua angalau 15 ya simenti ili kumzidi mwenzake. Huyu akiagiza tani 3 za nondo, yeye anaagiza tani 4 za nondo ili kumzidi tu mwenzake. Kwa hiyo walikuwa kwenye competition ya biashara. Ndipo siku ile moja, yule mmoja akapata ndoto kutoka huko ilikotoka, akaambiwa omba lolote, lakini hilo utakaloomba jirani yako atapewa mara mbili. Omba lolote utakalo, lakini hilo utakaloomba jirani yako atapewa mara mbili. Akasema kama ni hivyo siombi. Maana alifikiri kwamba nikiomba sasa hivi Mungu anishushie utajiri mkubwa, nipate labda maroli makubwa semi trailer 10 hapo nje zimepaki hapo nje, mwenzangu atapewa mara mbili, atapewa semi trailer ngapi? 20. Akasema kama ni hivyo sitaomba, niache tu niishi katika umaskini wangu. Akifikiri labda nijengewe nyumba kubwa ya gorofa mara moja nzuri yenye furniture na kila kitu, nyumba kubwa kabisa anayoifikiri katika maisha yake. Jirani yake atapewa mara mbili, atajengewa nyumba mbili. Akasema kama ni hivyo siombi, sitaomba. Lakini kwa kuwa ndoto ile ilimsumbua mara kwa mara, mara kwa mara, ndiko akapata la kuomba. Akasema sasa nimepata kitu cha kuomba, basi Bwana naomba uning'oe jicho moja. Uning'oe jicho moja. Nafikiri alipiga mahesabu vizuri kwamba alijua kwamba sasa kama jirani yangu atapewa mara mbili, mimi kama Bwana atang'oa jicho moja, mwenzangu atang'olewa mangapi? Mawili, yote mawili. Kwa ni heri akose ingalau kitu. Mwingine angesema basi niondoe mkono mmoja ili mwenzake aondolewe yote miwili. Sasa kwa kuwa hatujui Mungu yule ni Mungu yupi, hatukufuatilia vizuri hadithi ile. Lakini kama ni huyu Mungu wetu huyu tunayemwamini, inawezekana labda hakumpa. Lakini hadithi ile iliishia pale. Hawa hawakuwa maadui, walikuwa majirani tu, lakini hakupenda kuomba kwa ajili ya mwenzake. Je, Yesu anapotuambia tumuombee adui yetu, tutaweza? Ndugu zangu, amri ya upendo siku hii itukumbushe kwamba tunayo nafasi si ya kuomba kwa ajili yetu tu, lakini kuomba hata kwa ajili ya maadui zetu na wale wote wanaotutesa. Vijana wangu mnaopata kipaimara siku ya leo, endeleeni kumtegemea Mungu wenu, mkamuombe yeye siku zote, tena akawape upendo wa kweli katika maisha yenu, ninyi na wazazi wenu na walezi wenu na wadhamini wenu, mkapewe upendo wa kweli katika maisha haya. Lakini upendo unaozidi yote ni ule upendo wa kumpenda Mungu kwa kujifunza neno lake kwa bidii siku zote. Na sisi sote tukajifunze neno hilo la Mungu. Huo ndio upendo wa kweli, ili kuishika amri hiyo. Na tukiishika amri hiyo ya kumpenda yeye Mungu aliyetuumba na wale majirani wanaotuzunguka, basi tutakuwa na nafasi ya kuurithi uzima. Na Mungu atubariki siku zote ili tudumu katika pendo lake, Tukiishika amri hii mpya ambayo Bwana anatuletea kupitia kinywa cha mwinjilisti Yohana. Amen. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neno lako la uzima la amri ya upendo. Endelea kutukumbusha kwa Roho wako Mtakatifu, tudumu katika pendo lako la kweli. Tusikuache wewe, tukuishie wewe daima. Endelea kuzungumza nasi mmoja mmoja hata tunapotoka katika ibada hii, ili tujue kuishi katika upendo wa kweli, kuwapenda majirani zetu, lakini kukupenda wewe Mungu na kuzishika amri zako. Roho huyo atuonyeshe njia, tusiumbishwe na mafundisho potofu yaliyopo katika dunia hii, katika wewe Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani yangu kwamba sote tumebarikiwa na ujumbe huu wa neno la Mungu.
Neno mnalopewa ndilo hili kutoka Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 10b. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Piga magoti. Neno la Mungu mnalopewa ndilo hilo, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Tuombe. E Mungu Baba na Mwana, uzidi kumgawia mwana wako huyu Roho wako Mtakatifu, waimarishe kuwa wako daima, mwisho wakaifikiria ahadi ya uzima wa milele katika wewe Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mwanangu Teresia, nakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Baraka utokao juu mbinguni kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie na kukukalia tangu sasa hata uzima wa milele. Amen. Mwanangu Janet, nakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Baraka utokao juu mbinguni kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie na kukukalia tangu sasa na hata uzima wa milele. Amen. Mwanangu Antoni, nakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Baraka utokao juu mbinguni kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ukujilie na kukukalia tangu sasa hata uzima wa milele. Amini. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Amini. Simameni mwenende kwa amani ya Bwana, mkamtumikie Mungu kwa uaminifu, mkiwapa wazee wa kanisa mikono. Naomba wazee wa kanisa wasimame hapa katikati, watoto msubiri. Basi mtapita kuwapa wazee wa kanisa mikono, na usharika tuwapokee kwa vigelegele vijana wetu.